Dija, umetoa wapi pesa? Umenunua kitanda na hujataka kunishirikisha. Ina maana humu ndani nimekuwa sanamu?
Samahani Mogi, nilitaka kufanyia surprise mume wangu.
Hilo sio jibu. Umepata wapi pesa?
Mogi, haya ndo matunda ya vikoba.
Sijazaliwa jana. Huwezi kunidanganya. Kwa pesa gani ifikie uende kununua kitanda? Na nina mashaka kesho utaniletea TV, sofa na vinginevyo kwa kisingizio cha pesa ya vikoba.
Mogi, vikoba nilianza tangu hatujaanza kuishi pamoja miezi 6 iliyopita. Na nisingeweza kuacha kwa sababu nilikuwa na malengo na hizi pesa.
Malengo gani? Na ndio maana ulikuwa unanipikia vyakula vya ajabu ajabu.
Mogi, punguza jazba. Unavyoongea ni kama unanihukumu.
Lazima nikuhukumu kwa sababu thamani yangu kama mwanaume inapungua na inaonekana siitekelezi majukumu yangu.
Unaniamini au?
We, kama pesa ametoa mwanaume mwingine.
Mogi, kwenye kikoba nimepokea milioni 2 na kwenye kibasi nimepokea 500,000. Unatakiwa mshukuru Mungu sana kwa kukupa mwanamke mwenye akili na mwenye kufikiria familia yake.
Hii ni bahati au mtihani? Mimi sikuwahi kushika 500,000 maishani mwangu. Yeye kashika milioni 2 na 500,000. Siwezi amini. Au kapata jibaba. Dija ni mke wangu. Dija. Dija.
We Mogi, hebu amka bwana, kumekucha, uende kibaruani.
Muda bado.
We Mogi, unajua ukiendelea kulala nitakumwagia maji. Mogi. Ha?
Dija, leo nimeota ndoto nzuri. Nina imani maisha yetu yatakwenda kubadilika sasa.
Huwezi amini, leo nimelala usingizi mzuri, hata mgongo wangu hujauma kama mwanzo.
Hongera. Ndo uamke sasa. Nikirudi tena, narudi na maji kwenye jagi na kuogesha.
Dija, njoo kae tupange matumizi ya pesa zetu.
Ukirudi tutaongea. Amka ujiandae uende kibaruani.
Oh, kwa nini leo nisipumzike hata kidogo?
Kisa cha kupumzika. Au kwa sababu nimekwambia nimepokea 2,500,000 umeanza kuona uvivu kwenda kibaruani? Mogi, hizi pesa sio za kulala. Inabidi tuendelee kupambana. Tunatakiwa tuzizalishe ziongezeke, tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Sawa?
Dija, nakupenda.
Nakupenda pia. Nimesikia kila kitu Swaiba. Tuonane baadaye kijiweni.
Sawa, ongea taratibu, utasikika.